Yako yafanyike kote. Wewe ni Mungu. Wewe usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Usifiwe.
Before God, we are in the last month of this year.
Katika mwezi wa mwisho,
You have every reason to thank God that the Lord has been so good and faithful.
na sababu zote za kumshukuru Bwana amekuwa mwema na mwaminifu.
Lift up your voice and give thanks to God, somebody.
Inua sauti yako na ukamshukuru.
Step into the month of December.
Ingia katika mwezi wa Disemba,
It's not taken as usual.
haichukuliwi kawaida.
You say, thank you for the grace, God, that has kept me to see the month of December, the year 2020.
Asante kwa neema Bwana ambayo imeniweka kuona kwa mwaka huu
It is by your grace.
kwa neema yako.
Somebody lift up your voice.
Inua sauti yako, sema mpe shukrani jina la Yesu.
I say, give thanks to God in the name of Jesus. Father, we give praise to you.
Tunapeana sifa
We thank you for the grace that has kept us all this time, starting this year towards the end, to this last month.
shukuru kwa neema imetuweka muda huu kuanzia mwaka huu kufikia mwisho kwa mwezi huu tunashukuru, tunasema asante jina la Yesu.
We are grateful. We say thank you in the name of Jesus. For we know that the remaining few days before the end of the year, Lord, your grace is sufficient upon us. We say thank you. We say thank you. We say thank you. May your name be glorified. Receive all the honor. Receive all the praise. Receive all the adoration. Lipo shalabaseka. Yetekebo shalabazia. Lipo koboseteliabazaya. Yalamaseteboriabazaya. Yetekebo shalabazekebo. We give praise to your name. May somebody be thankful to God. I say be thankful to God. This is a month to express our gratitude unto Almighty God. In the name of Jesus, we thank you, Father. We give you glory. Father, we give you praise. Receive all the honor. Receive all the adoration. May your name be glorified. In the name of Jesus. Thank you, Father.
Asante Baba, katika jina la Yesu tuseme amina.
In Jesus' name. Somebody shout amen. Let's get to Genesis chapter number 7.
Twende katika kitabu cha Mwanzo 7.
We want to pray this prayer.
Tunataka kuomba ombi hili.
Genesis chapter 7.
Mwanzo sura ya 7.
Let's get to Genesis chapter number 7.
Twende katika kitabu cha Mwanzo 7.
We want to pray this. From verse number 13, the Bible says,
Kuanzia mstari wa 13 Biblia inasema,
on the very same day, Noah and Noah's sons, Shem, Ham, and Japheth, and Noah's wife and the three wives of his sons with them entered the ark.
13 Biblia inasema, siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafethi wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu na wake watatu wa wanawe pamoja naye.
They and every beast after its kind, and cattle after their kind, every creeping thing that creeps on the earth after its kind, and every bird after its kind, and every bird of every sort.
Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafethi wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu na wake watatu wa wanawe pamoja naye. Wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yoyote.
And they went into the ark
Wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna.
to Noah, two by two, of all flesh, in which all the breath of life.
Waliingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake.
So those that entered, male and female of all flesh, went in as God had commanded him, and the Lord shut him in.
Waliingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili wa kila chenye mwili kilicho na pumzi. Na walioingia waliingia mume kwa mke wa kila kitu chenye mwili, kwa vile alivyomwamuru Mungu, Bwana akamfungia.
In the name of Jesus, somebody say amen.
Katika jina la Yesu tuseme amina.
Somebody shout amen.
Tuseme amina.
This month of December, may God shut you in.
Mwezi huu wa Disemba, wacha Mungu akufungie.
I say, may God shut you in.
Wacha Mungu akufungie ndani.
I say, may God shut you in.
Wacha Mungu akufungie ndani.
And may God shut out any accident, any sickness, any shame, any embarrassment.
Na wacha Mungu afungie nje kila ajali, kila ugonjwa, kila aibu, kila aibu.
May God shut them out.
you in, in Jesus' name, go before God in prayer.
Anapokufungia ndani katika jina la mbele za Mungu kwa maombi, tangaza na ukiri kwamba mimi nimefungiwa ndani,
Decree and declare that I am shut in, and any other pit of the devil is shut out.
kila kitu kingine kimefungiwa nje.
In the name of Jesus, it shall never be part of my life.
Jina la Yesu. Kwa sehemu ya maisha Inua sauti yako na matangazo
Yes, I will lift up your voice. Make a declaration that the month of December, your life is shut in by God.
mwezi wa Imefungiwa ndani na
No shame over your life.
kuna aibu juu ya
No sorrow over your life.
kuna
No embarrassment over your life.
aibu juu ya maisha
No accident in your life.
Kuna ajali
In the name of Jesus. I don't hear somebody praying. If you mean to pray, can you pray that prayer?
Nini kuomba? Hebu
In the name of Jesus, refuse every act of the devil, but it shall never come your way. It shall never come closer to you. In the name of Jesus, because the power of God has closed you in. You are inside. I say you are inside. In the name of Jesus, you are inside the ark, and every power of the enemy shall never find you in the month of December. In Jesus' name, somebody shout amen.
Katika jina la Yesu tusema amina.
Some of us, we pray as if the devil is our uncle.
Wengine wetu tunaomba ni kana kwamba shetani ni mjomba wako.
Can you tell your neighbor the devil is not your uncle?
The devil is not your uncle.
He's not your grandmother, nor is he your grandfather.
It's not your grandma. Nor is he your grandfather.
Somebody say hallelujah.
Sema haleluya.
I say shout hallelujah.
Haleluya.
Can you tell your neighbor the devil Psalms 91.
Zaburi 91.
Is not your grandmother, nor is he your grandfather. It's long, but let me just read a few verses.
Ni mrefu lakini nitasoma mistari michache.
Verse 3.
Mstari wa 3.
Surely he shall deliver you from the snare of the fowler
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji
and from the perilous pestilence.
na katika tauni iharibu.
He shall cover you with his feathers, and under his wings you shall take refuge.
Kwa manyoya yake atakufunika, chini za bawa zake utapata kimbilio.
His truth shall be your shield and buckler.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
You shall not be afraid of the terror by night,
Hutaogopa hofu ya usiku,
nor of the arrow that flees by day, nor of the pestilence that walks in darkness, nor of the destruction that lays waste at noonday.
wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri.
1,000 may fall at your side,
Japo watu 1000 wanaanguka ubavuni
10,000 at your right hand, but it shall not come near you.
10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo
I decree it shall not come near you.
haitakukaribia wewe,
Only with your eyes you shall see and look and see the reward of the wicked.
ila tu kwa macho yako na kuyaona malipo ya wasio
Can somebody shout hallelujah?
na haleluya,
And because you have made the Lord, who is my refuge,
ya kwamba kwa kuwa wewe Bwana ndiyo
even the Most High, your dwelling place, I decree no evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling.
umemfanya aliye juu kuwa makao yako, natangaza haya hayatakupata, wala tauni yoyote haitakukaribia,
For he shall give his angels charge over you to keep you in all your ways.
kuwa atakuagizia malaika katika njia zako zote, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, make a Declaration in Jesus' name.
Tangazo katika jina.
Somebody declare that 1,000 may fall at my side, 10,000 at my right hand, but it shall not come near me.
Tutangaze. Elfu wanaweza anguka ubavuni, 10,000 mkono wangu haitanikaribia,
It shall not come near you.
haitanikaribia,
I say, shall not come near you.
Haitakukaribia.
In the name of Jesus, no evil shall befall you.
Jina la Yesu. Uovu utakao
No shall any plague come near your dwelling.
itakayofika katika
May God release his protection.
achilie ulinzi.
May God surround you with the edge of protection in this month of December. In the name of Jesus, any scheme of the enemy, scheme of destruction, it shall never come near you. Any power of death shall never come near you. In the name of Jesus, you are protected under the blood of Jesus. In the name of Jesus. Hey, somebody lift up your voice. Declare it in Jesus' name.
Katika jina la
In the name of Jesus. May you be covered by the blood of Jesus. May you be covered by the blood of Jesus. May the angels of God surround you as you come in and as you go out. In the name of Jesus. We thank you, Father.
Shukuru Baba.
In Jesus' name, and shout amen.
Katika jina la Yesu sema amina.
Lift up that voice and begin to thank God.
Inua hiyo sauti ukaanze kumshukuru Mungu.
I shall lift up that voice and begin to thank God.
Inua hiyo sauti ukaanze kumshukuru Mungu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Father, receive all the glory. Receive all the praise. We thank you for your faithfulness. We thank you for your love. We thank you for being our God. We thank you, dear Father. This month of December, our hearts will always give thanks to you. We'll be grateful for your doings. We'll be grateful for your love. We'll be grateful for all that you are to us. In the name of Jesus, receive all the praise, Lord. Receive all the glory.
Pokea utukufu wote.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Can we shout a big amen? I say, can we shout a big amen? I say, can we shout a big amen? Hallelujah. I don't know why some people are seated.
Sijui kwa nini watu wengine wameketi.
You can't be seated when we are standing.
Huwezi ukaketi wakati sisi tumesimama.
You know, that is allowing what we call disunity.
Hiyo ni kuruhusu kutokuwa kuna umoja.
Unless you have a problem that you need to pray for.
Ila tu ikiwa una shida ambayo tunapaswa kuiombea.
Or for mothers who have children, we understand.
Ama kwa wamama walio na watoto tunaelewa.
But if you are strong enough, you can stand with your child, holding your child.
Lakini ikiwa una nguvu bado unaweza ukasimama ukiwa umemshika.
1, 2, 3, make a joyful shout to the King of Kings. We give you praise, Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Ladies, can I have that shout that I had yesterday in your meeting?
Wanadada, tupate ile shangwe ambayo tulikuwa nayo jana katika mkutano. Haleluya.
Ah, sio ndio nilipata jana. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya jana ilikuwa juu juu zaidi. So I realized these ladies know how to shout when they are alone.
Wanadada wanajua kupiga kelele kabisa kama wako peke yao.
Ladies, can you assume that you are alone?
Hebu mdhanie kwamba mko peke yenu wanadada wa mama.
Now let's make a joyful shout. Hallelujah! When they are alone. Wow.
Hey!
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Turn to somebody, tell them, I love Jesus.
Mgeukie mtu mwambie nampenda Yesu.
Amen. Can you be seated in his presence?
Unaweza keti katika uwepo wake.
Huh? Maybe I'll come in the meeting of men and I hear them how they shout.
Nitakuja kwa mkutano wa wanaume nione jinsi wanavyopiga kelele.
Somebody shout hallelujah.
We give glory to God.
Tunapeana utukufu kwa Mungu.
This is a good day the Lord has made.
Hii ni siku nzuri ambayo Bwana ameifanya.
We thank God for our children.
Tunashukuru Mungu kwa watoto wetu.
May the Lord bless you as you live.
Mungu awabariki mnapoondoka.
Ah, my goodness. Can they come please for this prayer?
Wacha waje kwa ombi.
Please, can you bring them shortly for this prayer?
Mlete watoto kwa muda mfupi kwa maombi haya. Mlete watoto.
I don't, just bring them at the altar here.
Walete katika madhabahu hapa.
I feel led to pray for them.
Nahisi kuongozwa kuwaombea.
This last month of the year
Mwezi huu wa mwisho wa mwaka ni mwezi wa muhimu.
is a very important month. Just bring them at the altar. Teachers, please, ushers, help them to come.
Walimu waelekezi, tafadhali mwasaidie watoto kuja kwenye madhabahu.
This last month of the year. Unatosha, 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 Mwokozi. Unatosha, unatosha, Amen, amen. Wacha tuweke mikono yetu pamoja, tumshangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah, hallelujah. I want to welcome every one of us that is here this morning.
Nataka nimkaribishe kila mmoja wetu aliyeko hapa asubuhi ya leo.
Welcome to this service.
Karibu katika ibada hii.
Welcome to the new month of December.
Karibu katika mwezi mpya wa Disemba katika jina la Yesu.
In Jesus' name. If you are here for the first time,
Ikiwa uko hapa kwa mara ya kwanza,
we want to feel at the feet of Jesus.
nataka ujihisi miguuni pa Yesu.
This is a place of celebration.
Hapa ni mahali pa kusherehekea.
We don't just call it Jesus Celebration Center,
Hatuiti tu kituo cha kumsherehekea Yesu,
but it is a place of celebration.
lakini ni mahali pa kusherehekea.
Place of celebration is a place of joy.
Mahali pa kusherehekea ni mahali pa furaha.
Can somebody say hallelujah?
Tuseme haleluya.
It's a place where people are happy.
Ni mahali ambapo watu wana furaha.
Look at your neighbor and tell them, neighbor, Be happy in the presence of God.
Neighbor, be happy in the presence of God.
Amen.
Amina.
Glory. Can I see those who are joining us for the first time?
Wacha nione wale ambao wanaungana nasi kwa mara ya kwanza.
This is your first time to worship with us. Anybody somewhere?
Ni mara yako ya kwanza kuungana nasi mtu?
Amen. Glory, glory. I see some brethren here.
Naona ndugu wengine hapa.
Amen. Tuwapigeni makofi nzuri. Amen. I can see already the hall is full, but I can also see some empty seats. Please check if there's any empty seats around where you are,
Naona ukumbi umejaa, lakini bado kuna viti ambavyo bado havijajaa.
so that we help our brethren who are still coming.
Ili tusaidie ndugu zetu ambao bado wanakuja.
In this second service,
Katika ibada hii ya pili
we have varieties of activities to do.
tuna mambo mengi ya kufanya tofauti.
But before that, we will share the word of God.
Lakini kabla ya hayo tutashiriki neno la Mungu.
The Bible says, man shall not live by bread alone,
Biblia inasema kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake,
but by the word that comes from the mouth of God.
ila tu kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Can you say hallelujah?
Tuseme haleluya.
So we depend on God's word.
Tunategemea neno la Mungu.
The word of God builds us.
Neno la Mungu inatujenga.
The word of God gives us direction.
Neno la Mungu inatupa mwelekeo.
The word of God helps us to live the life we should live
Neno la Mungu inatusaidia kuishi maisha ambayo tunapaswa kuishi kama watoto wa Mungu.
as children of God. That's why we have various meetings in this church
Ndio maana tunazo mikutano mingi katika ile kanisa,
where we pray and we share the word.
mahali ambapo tunaomba na kushiriki neno, sio tu Jumapili pekee,
Not only on Sunday, because we don't live by one meal in a week.
kwa sababu hatuishi kwa chakula moja kwa wiki.
Can you say hallelujah?
Haleluya.
Refuse to live by one meal in a week.
Kataa kuishi kwa chakula moja kwa wiki.
You can come to church every day at least to get something that will help and will keep you.
Unapaswa kuja kanisani angaa kila siku ili ukaweze kupata kitu ambacho itakuweka,
And your life shall never be the same.
na maisha yako haitabakia sawa.
The month of December is a month of thanksgiving.
Mwezi wa Disemba ni mwezi wa shukrani.
It's a month, but we want to show our gratitude to God.
Ni mwezi ambao tunataka kuonyesha shukrani zetu kwa Mungu.
We want to show God that we are grateful,
Tunataka kumwonyesha Mungu ya kwamba tunashukuru
because this year at some point has not been that, it has not been so good.
kwa sababu mwaka huu kwa wakati fulani haijakuwa ni nzuri.
What we didn't expect came as we began the year.
Kile ambacho hatukutarajia ilikuja wakati tulianzisha mwaka,
And things happened that we've never been used to.
na vitu vilitendeka ambavyo hatujavizoea.
We got into a situation that we were not used to.
Tuliingia katika hali ambayo hatujazoea.
I believe none of us here from the time you were born, you saw churches closed and people are told not to go and worship in the church.
Naamini hakuna hata mmoja wetu tangu uzaliwe umewahi ya kwamba makanisa yamefungwa na watu wakaambiwa ya kwamba hawezi wakaenda kuomba.
But this year we were told not going to the church.
Lakini mwaka huu tuliambiwa kwamba hakuna kwenda kanisani.
Pray from home.
Omba ukitukiwa nyumbani.
Can you ever shout hallelujah?
Punga na useme haleluya.
And so we are grateful to God.
Sasa tunashukuru Mungu.
But despite of all that that has happened,
Lakini kando na yote ambayo yametendeka,
God has been faithful to us.
Mungu amekuwa ni mwaminifu kwetu.
And we have seen the month of December.
Na tumeona mwezi wa Disemba.
And I decree that you will not die.
Na ninatangaza kwamba hautakufa.
You will see the new year 2021.
Utaona mwaka mpya 2020 katika jina la Yesu.
In Jesus' name. If there is anything that was planning to destroy you, I say it shall never happen to you in Jesus' name.
Ikiwa kuna kitu ambacho ilikuwa inapanga kukuharibu, ninasema haitatendeka katika jina la Yesu.
You are a child of God, covered and protected by the blood of Jesus Christ.
Wewe ni mwana wa Mungu. Umefunikwa na kulindwa na damu ya Yesu Kristo.
Can you say hallelujah?
Haleluya.
So we want to spend this month to say, to tell God, thank you.
Tunataka kuchukua mwezi huu kumwambia Mungu asante
In every step that we go, we want to tell God, thank you, because you've been faithful to us.
katika kila hatua ambayo tunaendelea. Tunataka kumwambia Mungu asante kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu.
And come 27th of this month,
Nafikia tarehe 27 katika mwezi huu,
we are coming together as a church
tunakuja pamoja kama kanisa
for a Thanksgiving service where we are coming with our voices.
kwa ibada ya shukrani, Mahali ambapo tunakuja na sauti zetu, tunakuja sema haleluya.
We are coming. Can somebody say hallelujah? Celebrating and rejoicing the last Sunday of the year
Tunakuja tukishangilia na kufurahia Jumapili ya mwisho ya mwaka,
to give thanks to God for the year 2020 as we trust God to cross over to the year 2021.
kupeana shukrani kwa Mungu kwa mwaka 2020, tunapomtumainia Mungu kuvuka katika mwaka 2021.
How many believe you will see the year 2021 here?
Ni wangapi wanaamini ya kwamba utaona mwaka 2021?
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So no devil will kill you in Jesus' name.
Hakuna shetani atakuwa katika jina la Yesu.
Somebody shout amen.
Tuseme amina.
So I want to share from the book of Psalms. I'll be reading scriptures
Nataka nishiriki kutoka kitabu cha Zaburi, nitakuwa ninasoma maandiko
just to lay foundation on thanksgiving.
ili kuweka tu msingi kwa shukrani.
I'll be sharing this the rest of this month,
Nitakuwa ninashiriki haya katika mwezi huu wote
just to help us the power of, to help us understand the power of thanksgiving.
kutusaidia kuelewa nguvu iliyoko katika shukrani.
We thank God in the first service, Pastor Fred shared on the same,
Nashukuru Mungu katika ibada ya kwanza Mchungaji Fred alishiriki kwa hayo.
the month of thanksgiving.
Mwezi wa shukrani.
Psalms 100, let's be there.
Zaburi 100.
The book of Psalms 100. The Bible says from verse number 1,
Biblia inasema katika mstari wa kwanza,
make a joyful shout to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know that the Lord is good. He is who has made us and not ourselves. We are his people and the sheep of his pasture.
Biblia inasema mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Verse 4.
Mstari wa 4.
Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endures to all generations.
Mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Father, we thank you for the reading of this word.
Baba, tunakushukuru kwa somo la neno.
We pray, Holy Spirit, that you take over.
Tunaomba Roho Mtakatifu ya kwamba utachukua usukani.
Speak to us the mind of Christ.
Zungumza nasi nia ya Kristo.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amina.
Somebody shout amen.
Tuseme amina.
The Bible says, make a joyful shout to the Lord.
Biblia inasema fanyieni shangwe Bwana
All the land, make a joyful shout.
dunia yote. Mfanyieni Bwana shangwe.
Making a joyful shout to God is godly.
Kufanya shangwe ya furaha kwa Mungu ni ya kiungu.
I say it is godly.
Nasema ni ya kiungu.
It is not making noise.
Sio kupiga kelele.
It is godly to shout and to make a joyful shout unto the Lord.
Ni ya kiungu kupiga kelele na kufanya shangwe ya furaha kwa Bwana.
Anytime you see us shout and make a joyful shout to God, it is because we are demonstrating, the goodness of the Lord upon our lives.
Wakati wowote unaona tunafanya shangwe ya furaha kwa Mungu ni kwamba tunadhihirisha wema wa Bwana katika maisha yetu.
If you've ever had any problem with that,
Ikiwa wakati wowote umewahi kuwa na shida na hayo,
I pray that today may the understanding of God come upon you
ninaomba ya kwamba leo ufahamu wa Mungu uwe juu yako.
to understand that making a joyful shout unto God pleases him.
Kufahamu ya kwamba kufanya shangwe na kufanya kelele ya furaha kwa Mungu inampendeza.
God is never disturbed by our noise.
Mungu yeye hasumbuliwi na kelele zetu.
He rejoices in the noise or shouting of the righteous.
Anafurahia kwa kelele za watakatifu.
Can somebody say hallelujah?
Tuseme haleluya.
Inua mikono sema hallelujah.
Haleluya.
So if it disturbs you,
Sasa ikiwa inakusumbua,
it doesn't disturb God, because he commands us to make a joyful shout unto him.
haimsumbui Mungu, kwa sababu anatuamuru kumfanyia shangwe kwake yeye.
Serve the Lord with gladness.
Mtumikieni Bwana kwa furaha,
Come before his presence with singing.
njooni mbele zake kwa kuimba.
Bwana asifiwe. Serve him with gladness.
Wewe mtumikie kwa furaha.
Brethren, when you come to church, learn to be happy.
Ndugu, wakati unakuja kanisani, jifunze kuwa na furaha.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
Put aside all the visranis away from you when you are in the house of God. And when you get that spirit in the house of God, even outside there, when whatever you go through, you will still be rejoicing in the presence of God.
Weka kando kisirani yote wakati ambapo unakuja mbele za Mungu, hata ukiwa kule nje na ukiwa katika uwepo wa Mungu bado utakuwa unafurahia uwepo wa Mungu.
Religion taught us. Religion taught us.
Dini ilitufunza
But when you come to church, you must be so quiet.
ya kwamba unapokuja kanisani lazima uwe mnyamavu sana.
You must look like you are so holy.
Lazima uonekane kana kwamba mtakatifu sana.
You should not even be disturbing anybody.
Haupaswi kuwa unamsumbua mtu yeyote.
You should not even laugh in the church.
Haupaswi hata kucheka kanisani.
No noise should be made in the church.
Hakuna kelele yote inayopaswa kufanywa kanisani.
That is what you are taught in the religion.
Hivyo ndivyo ulifunzwa katika dini.
But thank be to God, when I got born again, I kicked religion away from my life.
Lakini ashukuriwe Mungu, nilipookoka nilipiga dini teke kwa maisha yangu, na nikaambia roho ya dini
And I told the spirit of religion, you are not part of my life.
ya kwamba wewe sio sehemu ya maisha yangu.
I will celebrate in the house of God.
Nitasherehekea ndani ya nyumba ya Mungu, nitafurahia ndani ya nyumba ya baba yangu.
I will be glad in the house of my Father. I will never look sorrowful in my Father's house because I'm in the house of my Father.
Sitaonekana na huzuni katika nyumba ya baba yangu, kwa sababu niko katika nyumba ya baba yangu.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Some people look like they're not in their father's house when they're in the church.
Unajua watu wengine waonekani ni kama wako katika nyumba ya baba yao wakiwa kanisani.
Can you help somebody tell them you are in your father's house?
Msaidie mtu, mwambie kwamba uko katika nyumba ya baba.
Don't look like you're a visitor in your father's house.
Usionekane kama mgeni katika nyumba ya baba yako.
Hey, help me talk to somebody. Tell them don't look like you are a stranger here.
Don't look like you're a stranger here.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
So we need to rejoice.
Tunapaswa kufurahia.
We need to be glad and sing praises to our God.
Tunapaswa kuwa na furaha. Na tuimbe sifa kwa Mungu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
I say sing praises to our God.
Nasema tuimbe sifa kwa Mungu wetu.
Not just any other song, but singing praises to our God.
Sio wimbo tu wowote, lakini kuimba sifa kwa Mungu.
In JCC, we believe in singing praises to our God.
Hapa JCC tunaamini kuimbia Mungu wetu sifa.
We don't praise men here, but we praise the King of Kings.
Hatuwasifu wanadamu hapa, lakini tunamsifu mfalme wa
I say we praise the Lord of Lords.
tunamsifu Bwana wa mabwana.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
We don't, entertain men and we don't entertain people.
Sisi hatuwafurahishi watu tu.
There are places you go and singing is like entertainment.
Kuna mahali ambapo ukienda na uimbaji ni kana kwamba ni kufurahisha watu.
Entertainment. People are entertained.
Tunatumbuiza watu.
People are meant to be happy.
Watu wanataka kuwa na furaha.
They are not part of what is happening.
Hao sio sehemu ya kile ambacho inatendeka.
They look at, they want the way they do it
Wanaangalia jinsi wanaifanya kwa sababu wao wanatumbuizwa.
because they are being entertained. Can somebody say hallelujah?
Tuseme haleluya.
Here you have to be part of praising God.
Hapa unapaswa kuwa sehemu ya kumsifu Mungu.
And that's why when you are quiet, when we are praising, we provoke you.
Ndio maana wakati wewe umenyamaza na tunamsifu, tunakuchochea.
I say we provoke you.
Tunakuchochea.
Somebody say hallelujah.
Tuseme haleluya.
Because we are alive.
Kwa sababu sisi tuko hai.
The Bible says, let them that are breath praise the Lord.
Biblia inasema wacha walio na pumzi na wamsifu Bwana.
And Jesus said, if you can't do so, he will raise stones.
Na Yesu akasema ikiwa huwezi ukafanya hivyo, atainua mawe.
I say he will raise stones to praise him.
Atainua mawe kuweza kumsifu.
I will not wait.
Mimi sitangoja.
I shall not wait for God to raise stones to praise him, because I've got breath.
Sema sitangoja kwa Mungu kuinua mawe kuweza kumsifu, kwa sababu nina pumzi.
I will praise the Lord.
Mimi nitamsifu Bwana.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
And the Bible says, I love this.
Na Biblia inasema, napenda hii
Verse number 3.
mstari wa 3.
Know that the Lord is God.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
It is he who has made us and not we ourselves.
ndiye aliyetuumba na sio sisi wenyewe.
Can you tell Somebody that you didn't make yourself.
You didn't make yourself.
Bwana asifiwe. It is Him who has made us.
Ni yeye aliyetuumba.
Why do we praise Him?
Kwa nini tunamsifu?
Why are we glad in His presence?
Kwa nini tuna furaha katika uwepo wake? Kwa sababu tunamkumbuka yeye
Because we remember Him who made us.
aliyetuumba.
We celebrate Him who made us.
Tunamsherehekea yeye aliyetuumba.
We give thanks to Him who made us.
Tunapeana shukrani kwake aliyetuumba.
So it is Him who made us and not we ourselves.
Ni yeye aliyetuumba na sio sisi wenyewe.
We are His people and the sheep of His pasture.
Sisi tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Verse 4 says, and therefore enter into His gates with thanksgiving and into His courts with praise.
Mstari wa 4 unasema, kwa hivyo ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu.
Be thankful to Him and bless His name.
Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema,
For the Lord is good. His mercy is everlasting, and His truth endures to all generations.
fadhili zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Enter His gates with thanksgiving.
Ingia malangoni pake na shukrani.
Praise the Lord. I say praise the Lord. This is not just to help us start prayers.
Hii sio kutusaidia tu kuweza kuvunja maombi, kuanzisha maombi.
I mean to start prayers. It is not just a scripture that is written that when we start scriptures, you can read it and say, enter His gates with thanksgiving.
Sio andiko tu ambayo imeandikwa kwamba tunaweza tukaisoma kukianzisha maombi na tukisema tuingie malangoni pake kwa shukrani.
We are in the gates of December.
Sisi tuko katika malango ya Disemba.
Can you say hallelujah?
Haleluya.
This is the first Sunday of the year. I mean the first Sunday of December 2020.
Huu ndio Jumapili ya kwanza katika Disemba ya mwaka 2020.
So we are at the gates.
Sasa tuko katika malango.
I don't know whether I'm talking to somebody.
Wiki wanazungumza na mtu.
Bwana Yesu asifiwe. We are entering the gates with thanksgiving in our hearts.
Tunaingia malangoni kwa shukrani mioyoni mwetu.
Thanksgiving is supposed to be a lifestyle.
Shukrani inapaswa kuwa mtindo wetu wa maisha.
As a child of God, you need to understand that there is power in thanksgiving to God.
Kama mtoto wa Mungu unapaswa kuelewa kwamba kuna nguvu katika shukrani kwa Mungu.
I know we are living at a time when people are not thankful.
Najua tunaishi katika wakati ambao watu hawana shukrani.
No, people are not grateful to God.
Watu hawana shukrani kwa Mungu.
You look at the way people behave and you wonder where they came from.
Unaangalia jinsi watu wanavyojielekeza na unashangaa walitoka wapi.
I don't know if I'm talking to somebody. I've been meeting people, and you ask somebody, when last were you in church?
Nimekuwa nikikutana na watu na unamuuliza mtu, wewe ulikuwa mwisho kanisani lini?
Pastor, I've not been in church for the last 2 years.
Mchungaji, sijaenda kanisani kwa miaka 2.
Pastor, I've not been in church for the last 1 year.
Mchungaji, sijakuwa kanisani kwa mwaka mmoja uliopita.
I know somebody who died who is called a Christian like you.
Najua mtu aliyekufa ambaye anaitwa Mkristo kama wewe,
And the last time he was in church before his death
na mara yake ya mwisho kuwa kanisani kabla afe
was over 50 years ago.
ilikuwa ni miaka zaidi ya 50 iliyopita.
Am I talking to somebody?
Tena nazungumza na mtu
Bwana Yesu asifiwe. But it's called a Christian.
lakini anajiita Mkristo, yeye ana jina la Kikristo.
He has a Christian name. Now you wonder, does this person know where he came from?
Unashangaa, je, huyu mtu anajua mahali alipotoka
Or you think he just came?
ama anafikiria alitokea tu,
He just found himself living and existing.
alijipata tu akiishi?
We came from somewhere.
Tulitoka mahali.
I say we came from somewhere.
Sema tulitoka mahali.
We were created by our God, the Maker, the one who made us.
Tuliumbwa na Mungu wetu, muumbaji, yule aliyetuumba.
We didn't just exist.
Hatukukuja tu tukakuwepo, tuliumbwa.
We were created. You are a creation of God.
Wewe ni uumbaji wa Mungu.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Can you talk to your neighbor? Ask them, do you know where you came from? Bwana Yesu asifiwe. We are a creation of God.
Sisi ni uumbaji wa Mungu.
And so when we give thanks to God, we remember that He's the one who created us.
Wakati tunampea Mungu shukrani, tunakumbuka ya kwamba ni yeye ndiye aliyetuumba.
We are not just existing because we were born by our parents.
Hatuishi tu kwa sababu tulizaliwa na wazazi wetu.
God allowed
Mungu
Say thank you.
Unafanya mema ili ukitarajia matokeo mazuri mtu atakuja na kuambia, lakini mwishowe
But at the end, you wonder what you see.
unashangaa na kile ambacho unaona.
The people you thought would say thank you,
Wale watu ambao ulidhania watasema asante,
some of them will turn against you.
wengine wao hata wanakugeuka.
And you look at people and say, is this the same person
Na unaangalia huyu mtu na unasema, je, ni yule yule ambaye nimetembea naye?
that I've worked with? Is this the same person that is supposed to tell me thank you?
Je, huyu ni mtu yule yule ambaye anapaswa kuniambia ni asante?
Is it the same person who has stand against me?
Je, ni mtu yule yule ambaye amegeuka dhidi yangu?
That is the time we are living today.
Huo ndio wakati ambao tunaishi leo.
People are not grateful.
Watu hawana shukrani.
We forget very fast.
Tunasahau kwa haraka na hatujali.
And we don't mind. Somebody say hallelujah.
Haleluya.
We don't mind.
Hatujali.
And we do the same to God.
Na tunafanya hivyo pia kwa Mungu.
That's why when we talk of, be grateful to God, some people don't see even the reason why.
Ndio maana tunapozungumzia kumpa Mungu shukrani, kuna watu ambao hawaoni sababu ni kwa nini.
Because after all, they say, I live by my jasho.
Kwa sababu hata hivyo wanasema ninaishi kwa jasho langu.
Are you understanding what I'm saying?
Unaelewa kile ambacho naishi kwa jasho langu.
I live by my sweat. I work hard for me to be what I am.
Ninafanya kazi ngumu ili nikuwe jinsi nilivyo.
Bwana asifiwe. We have somebody in our village.
Tulikuwa na mtu katika kijiji chetu,
If he gave you something
akiwa angekupatia kitu
and you tell him, thank you, God bless
na umwambie asante, Mungu akubariki, anakuuliza Mungu yupi?
you. He tells you, which God? I did it by myself.
Nilifanya mimi mwenyewe.
Are you getting what I'm saying?
Unaona kile ambacho nakwambia?
Hey, Bwana Yesu asifiwe. I'm not saying, I'm telling you what, I'm not just telling a story.
Mimi sipeani hadithi tu.
This man will say, kwani Mungu alikuja akanilimia shamba? Sio shamba, mimi ndio nimefanya nini? Mimi ndio nimelima. Steve, you know him? You don't know him. You knew somebody called Osunga. He was called Osunga somewhere around Kambale. This person, he died, yes.
Huyu mtu alikufa.
Osunga will tell you ya kwamba Mungu hakukuja akanilimia shamba. Mimi ndio nililima hiyo shamba. But you see, to you, you tell him, thank you, God bless you.
Unajua kwako wewe unamwambia asante, Mungu akubariki.
And to him, God didn't do it to me, I did it myself.
Kwake yeye Mungu hakunifanyia, nilijifanyia mwenyewe.
Forgetting that it is God who gave him strength
Akisahau ya kwamba ni Mungu alimpa nguvu.
ya kulima hiyo shamba. Am I talking to somebody? Because there are people who even want to wake up in the morning and lima hiyo shamba, but they can't.
Nazungumza na mtu kwa sababu kuna watu lakini hawawezi.
So it is God who gives us strength and power
Ni Mungu anayetupa nguvu na uwezo kufanya kile ambacho tunafanya.
to do what we do. We may talk of our sweat.
Tunaweza ongelea jasho yetu.
We may talk of our hard work.
Tunaweza zungumzia kazi yetu ya bidii.
I don't deny that. We need to do it.
Sikatae, tunapaswa kufanya kazi kwa bidii.
We need to work hard. But don't exalt yourself.
Lakini usijiinue.
Remember, it is God who has given you power to do that.
Kumbuka ni Mungu ambaye amekupa nguvu kufanya hivi.
So you need to be grateful to him.
Unapaswa kuwa na shukrani kwake.
You need to tell him always, thank you, God,
Unapaswa kumwambia kila mara asante Mungu kwa nguvu ambayo umenipatia.
for the strength that you have given to me. Enter his gates with thanksgiving.
Ingia malangoni pake na shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono sema hallelujah.
Haleluya.
Be thankful to him and bless his name.
Kuwa na shukrani kwake na ulihimidi jina lake,
For the Lord is good.
kwa kuwa Bwana ndiye mwema.
Psalms 95, let's get back to 95.
Zaburi 95
Chapter number 95.
sura ya 95
From verse 1 says, Oh, come, let us sing to the Lord.
kuanzia mstari wa kwanza unasema, Njoni tumwimbie Bwana,
Let us shout joyfully to the rock of our salvation.
tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Let us come before his presence with thanksgiving.
Tuje mbele zake kwa shukrani,
Let us shout joyfully to him with psalms.
tumfanyie shangwe kwa zaburi,
For the Lord is great, and for the Lord is the great God,
kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu
and the great King above all gods.
na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
In his hand are the deep places of earth,
Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake pia.
The heights of the hills are his also. The sea is his, for he made it, and his hands formed the dry land.
Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake iliumba nchi kavu.
Verse 6.
Mstari wa 6.
Let us come.
Njooni,
Come, let us worship and bow down.
njooni tuabudu, tusujudu,
Let us kneel before the Lord our Maker.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu,
For he is our God, and we are the people of his pasture and the sheep of his hand.
na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake.
Can you say hallelujah?
Haleluya.
Let's continue. Today, if you hear his voice, do not harden your hearts,
Ingelikuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu,
as in the rebellion, as in the days of trial in the wilderness, when your fathers
kama vile huko Meriba, kama siku za Masa jangwani, hapo baba zenu waliponijaribu,
tested me, they tried me through they saw my work. Sorry, though they saw my work.
wakanipima, wakayaona matendo yangu.
Verse 10.
Mstari wa 10.
For 40 years I was grieved with that generation and said, it is a people who go astray in their hearts,
Kwa miaka 40 nilihuzunika na kizazi kile, nikasema, ni hao ni watu waliopotoka mioyo,
and they do not know my ways.
hawakuzijua njia zangu.
So I swore in my wrath, they shall not enter my rest.
Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu.
Why?
Kwa nini?
They were not grateful.
Hawakuwa na shukrani.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
These people were not grateful to God.
Hawa watu hawakuwa na shukrani kwa Mungu.
When they were slaves in Egypt,
Walipokuwa watumwa kule Misri, walilia,
they cried, they pleaded with God to save them from the hands of Pharaoh.
walimwomba Mungu kuwaokoa kutoka kwa mikono ya Farao,
And God saved them through his servant Moses.
na Mungu akawaokoa kupitia mtumishi wake Musa.
The same people turned against God.
Hawa watu pia walimgeuka Mungu, waliasi,
They rebelled. They began talking like, no, they didn't understand where they were.
walianza kuongea ni kana kwamba hawakuelewa mahali ambapo walitoka.
They told Moses, why did you take us out of that place to bring us here to die?
Walimwambia Musa, kwa nini ulituondoa mahali pale kutuleta mahali hapa kufa?
They forgot that they were crying to God and asking God to deliver them from the hands of Pharaoh.
Walisahau kwamba walikuwa wanamlilia Mungu na wakiambia Mungu awakomboe kutokana na mikono ya Farao.
Brethren, at times men are not grateful.
Mungu, wakati mwingine wanadamu hawana shukrani, wanadamu wanasahau
Men forget the doings of the Lord in their lives.
matendo ya Bwana maishani mwao.
And that's why they can do certain things that will bring curse to their lives instead of blessings coming to their lives.
Ndio maana wanaweza wakafanya mambo fulani ambayo inaweza ikaleta laana maishani mwao badala ya baraka kuja maishani mwao.
May God help us to understand that all that we are is by the grace of God.
Wacha Mungu atusaidie kuelewa ya kwamba chochote tulicho nacho ni kwa neema ya Mungu.
Can somebody say hallelujah?
Mtu sema haleluya.
They rebelled against God.
Waliasi Mungu.
Hello?
Halo.
Do you think, some of us, we think rebellion
Wengine wetu tunafikiria kuasi
is when you leave JCC and go to PAG.
ni kutoka JCC na kwenda katika PH.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You don't understand that there's rebellion that is done in the house.
Hauelewi ya kwamba kuna kuasi kwingine kunafanywa moyoni.
There are things you talk
Kuna vitu ambavyo unaongea
that show the heart of rebellion.
ambazo zinaonyesha moyo wa uliopotoka.
There are discussions, there are involvements that you find yourself in that shows that you are a rebel.
Kuna vitu vingine unahusika nazo inaonyesha ya kwamba wewe ni mwasi.
I don't know if I'm talking to somebody.
Sijui ikiwa nazungumza na mtu.
You can be people in the same church,
Unaweza kuwa mtu katika kanisa moja
but you have some rebels.
lakini una waasi fulani.
You can have people in the same organization,
Unaweza kuwa na watu katika mahali fulani
but you have also what?
lakini pia una nani?
Rebels.
Watu walioasi.
So rebellion is not just, making a step and saying nimetoka.
Kuasi sio kuondoka tu.
Inaanzia wapi? Ndani ya moyo. You check the way you talk,
Unabadilisha jinsi unavyozungumza
and it shows that already you are a rebel.
na inaonyesha tayari wewe ni mwasi.
I don't know if I'm talking to somebody.
Sijui kiwa nazungumza na mtu.
You see the action.
Unaona tu kwa matendo jinsi mtu anavyojielekeza, tayari unaona huyo anaasi.
The way somebody behaves. So already this one is rebellion. So kama ni mimi, I don't work with you because already you are a rebel.
Sitafanya kazi nawe kwa sababu tayari wewe ni mwasi.
I say kama ni mimi, I don't work with you because I don't work with rebels.
Ingekuwa ni mimi, sitafanya kazi nawe kwa sababu sifanyi kazi na waasi.
Tell somebody, pastor doesn't work with rebels.
Pastor doesn't work with rebels.
Bwana Yesu asifiwe. You know, if that rebellion begins in the heart and they detect this is a heart of rebellion, I don't work with you because something's already working in you.
Ikiwa hiyo kuasi inaanza katika moyo na ninatambua ya kwamba hii ni roho ya kuasi, sitafanya kazi nawe sababu hiyo kitu tayari imeanza kufanya kazi ndani yako.
It is just a matter of time it will manifest.
Ni muda tu itajidhihirisha.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
It's just a matter of time.
Ni muda tu.
So you begin to see rebellion.
Unaanza kuona uasi.
The Israelites, they began talking talks of rebellion.
Wana Israeli walianza kuzungumza mazungumzo potofu
And the things they were speaking, that's why God calls them rebellious people.
na vitu ambavyo walikuwa wanazungumza. Ndio maana Mungu anaita watu walioasi, waliopotoka.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
You know, mikono sema hallelujah. We need to give thanks and be grateful to our God.
Tunahitaji kutoa shukrani na tuwe na shukrani kwa Mungu wetu.
Let us not be like these people, the ones that, they forgot of the works of God, what God did to their lives, the way God brought them all the way from Egypt, that journey, it really took the hand of God, and then they forget about everything and they begin to talk even against God. They tell Moses, please get us another God.
Tusikuwe kama hao watu ambao wanasahau kile ambacho Mungu amewatendea. Hata katika ile safari waliokuwa nao wanaanza kuongea na kumwambia Musa, wacha tukamsahau Mungu.
Let us be grateful in every small thing God has done to us.
Wacha tuwe na shukrani katika kila kitu kidogo ambao Mungu ametufanyia.
Let us be grateful.
Wacha tuwe na shukrani.
Can somebody say hallelujah?
Mtu sema haleluya.
Hey, somebody shout hallelujah.
Tusema haleluya.
It is, it touches.
Inagusa.
And let me tell you this, it touches even as a man of God, you bring up people. Let me give an example. This has been my son for how many years now? He's forgetting the years.
Anasahau miaka.
For 12 years.
Kwa miaka 12.
Somebody say 12 years.
12 years.
Somebody shout 12 years.
12 years.
And by the grace of God, we've come from far.
Na kwa neema ya Mungu tumetoka mbali.
And then you begin to see Philip developing a spirit of rebellion.
Alafu unaanza kumuona Filipo yeye akiweza kupata ile kukua na ile roho ya uasi.
Sasa naona hata siku hizi amekuwa anointed. Anaweza kuhubiri mpaka watu waanguke chini. Bwana Yesu asifiwe. Unasema I can do it even without pastor. Kwani sina?
Naweza nikafanya pasipo mchungaji.
The other day alienda Migori na mimi ndiye alinipatia nikahubiri hata watu wakabarikiwa zaidi ya vile huwa anahubiria watu. Unaona vile rebellion inaingia na inakuja na pride. Then you begin to feel as if you are the one.
Unaanza kuhisi ni kama wewe ndiye.
As if without you
Kana kwamba pasipo wewe
that thing can go nowhere.
hiyo kitu haiwezi kaenda popote.
Bwana Yesu asifiwe. And it pays after praying with him, because some of us, you don't understand some of the price we pay when we pray for you.
Na inauma. Baada ya kuomba naye, sababu kuna wengine wetu hatuelewi ile gharama ambayo tunalipia kwa kukuombea.
You just see yourself blessed and you see things are happening. You don't know the level of the price we pay when we pray for you.
Unajiona tu umebarikiwa unaendelea vizuri, lakini haujui ile gharama, kiwango ya gharama ambayo tunalipia wakati ambapo tunakuombea.
You don't understand that sometimes you are asleep and I'm here on this altar praying the whole night.
Hauelewi ya kwamba wakati mwingine uko kwako unalala, lakini mchungaji uko hapa anaomba usiku mzima.
I'm not praying for my problems, but I'm praying for you.
Siombei shida zangu, lakini ninakuombea.
I told you here that I live to pray about my problems. My wife knows that.
Niliwaambia hapa kwamba nina chache sana ya kuombea kuhusu shida zangu.
Am I talking to somebody? My prayer life is not a prayer of God, remember me, these are my problems.
Nazungumza na
I don't pray those kind of prayers.
maisha yangu ya maombi si kuomba Mungu nikumbuke. Hii ndio kitu ambacho na siombi maombi kama haya.
But sometimes I build a burden for the church.
Lakini wakati mwingine ninakuwa na mzigo
And I tell God, remember so and so, remember his family.
na ninamwambia Mungu, kumbuka mtu fulani fulani, kumbuka familia yake.
I put aside my family,
Ninaweka kando familia yangu, lakini ninaombea familia yako.
but I pray for your family.
Bwana Yesu asifiwe. Then you see the same same guy anakuja anachipuka mara moja ati sasa anaanza kuongea vibaya kukuhusu. Wewe utasikia vizuri? Sio ni rebellion. Na rebellion iko na mahali pake. Hata Mungu anajua mahali pa rebellion. Unajua, my mentor told me, when you do what is godly, anytime
Yule anayenifunza aliniambia kwamba unapofanya kitu ambacho ni cha kiungu, unafanya kile kilicho cha kiungu.
you do what is godly, don't apologize for anything.
Wewe usitubu kwa chochote,
Because you owe nobody apology.
kwa sababu wewe hauna pole kwa mtu yoyote.
Anytime I do what I feel is godly,
Wakati wowote ninafanya kile ambacho naona ni ya kiungu, sina pole kwa mtu yoyote.
I owe nobody apology. Can you say hallelujah?
Sema haleluya.
When I try to help you,
Ninapojaribu kukusaidia,
because I've seen there is something wrong,
kwa sababu nimeona kuna kitu, kuna shida fulani, na unanigeuka
and you turn against me, and I rebuke you, I owe you no apology.
na ninakukemea, mimi sina pole kwako.
Somebody say hallelujah. That is biblical.
Hiyo ni ya Biblia.
Talk to somebody, tell them that is biblical.
That is biblical.
So you'll feel bad when you see a son like that, then he begins to get into such a spirit. Instead of being grateful, he stands again against you.
Inauma wakati unaona mtoto kama huyo, wakati badala ya kuwa na shukrani anaanza kugeuka dhidi yako.
And even gets into a camp of people who are talking against you.
Alafu anaingia pia katika ile kambi ya watu ambao wanazungumza dhidi yako.
That is not a son.
Huyo sio mwana.
I say that is not a son.
Huyo sio mwana.
Somebody say hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Hebu inua mikono sema hallelujah. Talk to somebody, tell them be grateful.
Be grateful.
Talk to the next person, tell them be grateful. Wachana hii roho ya rebellion. Sema hallelujah.
Haleluya.
Oh, my time is not allowing me. Let's go to Psalms 107. I won't finish here because of time.
Twende katika Zaburi 107, nimalizie hapo kwa sababu ya muda.
Psalms 107.
Zaburi 107.
The Bible says in Psalms 107,
Biblia inasema katika Zaburi 107
verse number 19.
mstari wa 19,
Then they cried out to the Lord in their trouble, and he saved them out of their distress.
wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
He sent his word and healed them and delivered them from their destructions.
Ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Oh, that men will give thanks to the Lord for his goodness and for his wonderful works to the children of men. Let them sacrifice the sacrifices of thanksgiving and declare his works with rejoicing.
Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu zake kwa wanadamu, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
Bwana Yesu asifiwe. After deliverance,
Baada ya ukombozi,
the Bible says,
Biblia inasema
they cried out to the Lord in their trouble.
walimlilia Bwana katika dhiki zao.
Many times we cry to God in our troubles,
Mara nyingi tunamlilia Mungu katika dhiki zetu,
and he saved them out of their distress.
na anawaokoboa kutokana na dhiki zao.
How does he do that?
Anafanya hivyo namna gani?
He sent his word and healed them.
Analituma neno lake na kuwaponya.
Bwana asifiwe. How does God deliver us from our troubles?
Mungu anatukomboa jinsi gani kutokana na shida zetu?
The Bible says the word of God is powerful.
Biblia inasema kwamba neno la Mungu lina nguvu,
It is sharper than two-edged sword.
lina makali kuliko upanga ukatao kuwili.
It is the word of God that has made you what you are.
Ni neno la Mungu ambaye imekufanya jinsi ulivyo.
It is the word of God that has saved your life from destruction.
Ni neno la Mungu ambaye imekomboa maisha yako kutokana na uharibifu.
It is the word of God that has kept you.
Ni neno la Mungu ambaye imekuweka.
Can somebody say hallelujah?
Tusema haleluya.
When the devil wanted to destroy your life,
Wakati shetani alitaka kuharibu maisha yako,
God sent forth his word, and his word healed them and delivered them from their destruction.
Mungu alituma neno lake na neno lake ikawaponya na Mstari wa 21 unasema,
Oh, that man would give thanks to the Lord for his goodness
na wakamshukuru Bwana kwa fadhili zake
and for his wonderful works to the children of men.
na maajabu yake kwa wanadamu,
And let them sacrifice the sacrifices of thanksgiving.
na wamtolee dhabihu za kushukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Don't forget that it is God.
Usisahau ya kwamba ni Mungu.
Brethren, if it were not of God, some of us will be here.
Ndugu, isingalikuwa ni Mungu, wengine wetu tungekuwa hapa chini.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
Some of us would not be doing what we are doing.
Wengine wetu hatungefanya kile ambacho tunafanya.
If it were not of God, you would not be what you are today.
Isingalikuwa ni Mungu, haungekuwa jinsi ulivyo leo.
We can brag around
Tunaweza tukajigamba kila mahali
and we can look like our sweat has made us be what we are.
na tuonekane ni kana kwamba ujasho wetu imetufanya tuwe jinsi tulivyo.
But I want you to know that even the one you see and you say you see as if he's not successful.
Lakini nataka ujue ya kwamba hata yule ambao unaona na unaona ni kana kwamba hajafanikiwa,
See kwamba he wants to be where he is.
sio kwamba anapenda kuwa mahali ambapo alipo.
Some are fighting with spirits.
Wengine wanapigana na roho.
Kuna roho zingine inaitwanga roho yenye nasema hautatoka hii kiwango na utatoka. Kuna watu walikanyagiwa hivyo. Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Na hata wewe pengine ulikanyagiwa, lakini Mungu kwa neema yake akakutoa pale na akasema huyu namtoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na akakuweka mahali. So kumbuka Mungu. Ukiona mtu anakaa kama ni mwandazimu huko nje anakula vitu kwa pipa, kuna mahali amekanyagiwa. Na hata wewe uende ulikanyagiwa mahali, lakini Mungu akakutoa. I don't know whether I'm talking to somebody.
Sijui ikiwa nazungumza na mtu.
Sikupenda kwake awe vile alivyo leo. Ukimwona ni mtu mwenye hata leo hii unamwona ni kama mtu mwenye ovyo ovyo, lakini hata yeye anataka awe mtu. Nasema hata yeye anataka awe mtu, lakini kuna mahali imekataa. Kuna madhabahu imekataa ikasema hautoki hapo, utakufa hivyo hivyo. Hebu sema amen. So uko na moyo ama uko na sababu ya kutoa shukrani kwa Mungu. Hebu simama, nataka kwa leo nimalizie hapo, maana muda itaniruhusu. Simama, nataka uinue tu mikono, mwambie tu Bwana, kumbuka tu jinsi ulivyo, na kumbuka hata jinsi ungependa uwe pale mbeleni, na umwambie tu Mungu asante. Bwana asante kwa neema ya kwamba si kwa uwezo.
Kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili milele. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili milele Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili milele. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili milele.
Limeinuliwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinuliwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo na milele. Imba
Powerless.
Lina nguvu leo milele.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Israel rejoice, O God, glorify your name, O God.
Limeinuliwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo milele.
Thank you because Israel is blessed. Father, the Son. Father, in the name of Jesus, I dedicate faith.
Limeinuliwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo milele.
Faith is blessed in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Faith, dear Father, is set apart unto you. In the name of Jesus, thank you for is blessed.
Liwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo milele.
Father, in the name of Jesus, dedicate Jesus,
Limeinuliwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo milele. Sema
I dedicate and declare
limeinu, liwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo milele.
scheme is destroyed.
Sema lime inu, limeinu liwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo milele. Ime inu, limeinu liwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo milele.
I set the name of the Father, the Son,
Yesu emachunya gombo.
out in the name of Jesus. Set apart and blessed.
Wuotho gi Yesu ema chunya gombo. Adiera wuotho gi Yesu ema chunya gombo. Karango dene ene machunya dware. Otimo madongo ene machunya dware. Adiera wuotho gi Yesu ema chunya gombo. Wuotho gi Yesu ema chunya gombo. Kawuono wuotho gi Yesu ema chunya gombo. Ametenda mema ene machunya gombo. Ametenda makuu ene machunya gombo. Ametenda mema ene machunya gombo. Ametenda makuu ene machunya gombo. Adiera wuotho gi Yesu ema chunya gombo. Awuono wuotho gi Yesu ema chunya gombo. Wuotho gi Yesu ema chunya gombo. Alango wuotho gi
We pray and dedicate them to God,
Tunapoomba na kuwaweka wakfu kwa Mungu ya kwamba watamtumikia Mungu.
that they will serve God. Before Jesus began his ministry,
Kabla Yesu aanze huduma yake, alienda kwa Yohana Mbatizaji, na wakati Yohana alijaribu kumzuia, akamwambia Yohana, tafadhali fanya
he went to John the Baptist. And when John was trying to stop him, he told John, please do it for the fulfillment of all righteousness.
kwa ajili ya kutimizwa kwa haki yote.
He was preparing to start the work of the ministry.
Alikuwa anajiandaa kuanza kazi ya huduma.
Some of them here are starting their ministries in Jesus' name.
Wengine wao hapa wanaanza huduma zao katika jina la Yesu.
Can we stretch our hands towards them and pray?
Wacha tuwanyoshe mikono na kuomba.
Just speak a word of blessing to them.
Nena tu neno la baraka kwao.
Hey, somebody speak a word of blessing to them.
Mtu nena neno la baraka kwao.
Tell God bless them.
Mwambie Mungu awabariki.
Tell God increase them.
Mwambie Mungu awaongeze.
Tell God lift them from glory to glory.
Mwambie Mungu awainue kutoka utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, thank you.
Baba, asante.
I bless them right now.
Na wabariki sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Fill them with your glory and your power.
Wajaze na utukufu wako na nguvu zako.
Let the power of the Holy Ghost fill their hearts in the name of Jesus.
Wacha nguvu za Roho Mtakatifu ijaze mioyo yao katika jina la Yesu.
Let heaven open for them.
Wacha mbingu ifunguke kwa ajili yao.
The same way heaven opened for Jesus.
Jinsi mbingu ilivyofunguka Yesu, Roho Mtakatifu shuka juu yao.
Holy Ghost, come upon them. Fill them with power in the name of Jesus.
Wajaze na nguvu katika jina la Yesu.
Father, thank you.
Baba, asante.
Thank you, dear Father.
Asante Baba mpendwa.
Let their lives glorify you all the days of their lives in the name of Jesus.
Wacha maisha yao ikakutukuze zote za maisha yao katika jina la Yesu.
I bless them. I bless them in the name of Jesus.
Ninawabariki, ninawabariki katika jina la Yesu.
You are blessed.
Mmebarikiwa, umebarikiwa katika jina la Yesu.
You are blessed in the name of Jesus. Thank you, Father, for it is done in Jesus' name.
Asante Baba kwa imani imetendeka katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
I told you yesterday that some of you, after this prayer,
Niliwaambieni jana ya kwamba wengine wenu baada ya maombi haya, ingia katika huduma.
get into the ministry. Begin to do what you are not able to do.
Anza kufanya kile ambacho huko unafanya.
Because Jesus said, you shall receive power.
Kwa sababu Yesu alisema ya kwamba utapokea nguvu, na ninaamini ya kwamba una nguvu sasa ya kufanya hivyo.
And I believe you have the power now to do so. God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Asante. Amen.
Number 3, Pauline Gati Robi.
Wow, God bless you, Pauline. Amen. Bless you. Tumshangilie Pauline.
Claire Nekesa Murunga.
The Lord bless you, Claire. Amen. Bless you.
Dailene Mwango Mochoge.
Congratulations. Bless you. Tumshangilie anaporudi.
We have Najua Faith. Najua Faith. She's not around.
Beta yuko.
Sharon Atieno Ouko.
Sharon, God bless you.
Lilian Achieng Onyango. Lilian Achieng Onyango.
Dada yuko.
Then Stephen Oiti.